Hello, karibu sana kwenye channel yangu. Leo tutaandaa viburudisho, yani vitafunwa vidogodogo ama snacks ndogo ndogo za kukaa ndani kwa ajili ya wageni ama kwa ajili yako wewe na familia yako. Kwanza tutahitaji karanga, tutaziosha ili kuzitoa vumbi. Baada ya hapo tutazifuta kiasi na tishu ili kukausha maji kwa haraka zaidi, na tutaziacha ziweze kukauka kama hivyo. Zikikauka basi tutaandaa miogo, tutakata miogo kama hivyo na tutaiosha. Baada ya hapo ndo tutaikata kama hivyo na tutaendelea kukata slice ndogo ndogo zaidi kama inavyoonekana hapo. Na kama hivyo unavyoona basi miogo yetu ipo tayari. Tumia kiasi cha miogo unachopenda wewe, na tutaweka kwenye bakuli yenye tishu ili iendelee kunyonya maji, sababu tunahitaji miogo yetu iendelee kuwa mikavu. Na huku basi tutaandaa pilipili tutakayoenda kutumia, lakini sio lazima. Tutaweka kijiko kimoja cha chai pilipili pamoja na vijiko viwili vya chakula chumvi. Nimetumia ratio hii ili pilipili isiwe kali sana. Na kama hivyo unavyoona basi mchanganyiko wetu upo tayari, na karanga zetu pia zishakauka kama hivyo unavyoona. Tutazichukua na tutaenda moja kwa moja kuzikaanga, tutazitia kwenye mafuta. Hakikisha mafuta yako sio ya moto kama hivyo unavyoona, ili karanga zipate muda wa kuiva vizuri pasipo kuungua. Na kama hivyo unavyoona basi zinaendelea kuiva. Na utajuaje kama karanga zako zimeiva? Utasikia zinaanza kulia, kama zina sauti fulani ya kupasuka, basi hapo utajua karanga zako zipo tayari, na utazitoa na utaziweka kando ziweze kupoa na kumalizia kuiva. Baada ya hapo basi tutakaanga miogo yetu ambayo ni hiyo hapo, utaweka kwenye sufuria yenye mafuta ambayo ni ya moto, na utakuwa unahakikisha unaitenganisha kama hivyo, maana ushikana. Na kama hivyo unavyoona ikishaanza kuelea basi ujue imeiva. Tutaweka majani ya kari kwa ajili ya harufu. Na baada ya hapo basi miogo yetu itakuwa tayari, tutaitoa na tutaiweka kwenye bakuli yenye tishu ili iweze kunyonya mafuta. Hata karanga zako pia hakikisha unaziweka kwenye bakuli yenye tishu ili inyonye mafuta. Na kama hivyo unavyoona basi ipo tayari. Tutaenda kuweka pilipili yetu pamoja na chumvi, lakini sio lazima, unaweza kuweka chumvi peke yake. Na kama hivyo unavyoona basi miogo yetu ipo tayari kabisa, na tutatoa tishu. Kama unavyoona imenyonya mafuta kiasi, na tutatia karanga zetu. Utaweka karanga kulingana na mapenzi yako au mapendeleo yako. Na kama hivyo unavyoona basi viburudisho vyetu vipo tayari, vinafaa sana. Nyumba haiwezi kukosa viburudisho kama una wageni au kwa ajili yako tu na familia yako. Ni nzuri sana kuwa na viburudisho ndani. Kama umependa video hii, naomba usisahau kuilike.